Unaangalia Boss TV.
Mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera. Niliyokabidhiwa na watunuku degree ya Master of Science in Marine Sciences ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hao wote mliotajwa, hongereni. Niliyokabidhiwa na watunuku degree ya Bachelor of Science in Marine Sciences ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hao wote mliotajwa, hongereni.
Natambua umuhimu wa chuo hiki kwa sekta ile ya uvuvi na ukulima wa mwani. Natambua vile vile kwamba ziko sekta nyingine kadhaa katika uchumi wa bluu. Ni vyema sisi kama serikali na nyinyi kama chuo tukafanya kazi ya ziada kuelimisha umma juu ya maana ya uchumi wa bluu kwa maendeleo ya nchi yetu. Na hilo kama tulivyozungumza, niko tayari kushirikiana nanyi ili tuweze kulitekeleza. Mapinduzi ya Zanzibar inatambua na inathamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi za elimu ya juu ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuchochea maendeleo na kutafuta njia bora za utatuzi wa changamoto mbalimbali za kijamii. Hivyo basi, kuwepo kwa taasisi ya sayansi ya bahari hapa Zanzibar ni fursa muhimu kwa ajili ya kuendeleza sekta za kipaumbele katika sera ya serikali ya uchumi wa bluu ikiwemo uvuvi, utalii na nishati. Serikali inatambua mchango mkubwa wa taasisi hii katika uendelezaji wa kilimo cha zao la mwani hapa Zanzibar, ambao ni tegemeo kubwa la kiuchumi hasa kwa akina mama wengi wanaoishi vijijini. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni matarajio yangu kuwa taasisi hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla wake itaendelea kuwa sehemu ya juhudi za serikali katika uimarishaji wa sekta hizo za kipaumbele kupitia utoaji wa mafunzo na elimu vitakavyosaidia kujenga uwezo wa wataalamu wetu na taasisi husika, na pia kufanya tafiti zitakazosaidia kuleta matumizi bora na endelevu ya rasilimali zetu za bahari zikiwemo rasilimali za uvuvi wa bahari kuu. Nataka niahidi kwamba changamoto zilizosemwa hapa nimezisikia na nataka niwaahidi kwamba tutazifanyia kazi. Kuhusu uchakavu wa barabara, mimi mwenyewe leo nimepita njia hii, nimeiona na ninatambua Ya kwamba tayari tumeanza ujenzi wa barabara za ndani, yaani barabara za vijijini kwa njia ya lami, sio kwa njia ya kifusi kama zamani. Nataka niahidi kwamba barabara hii nayo tutaiingiza katika mradi ule ili iweze kufika hapa lami. Aidha, changamoto ya kutokuwepo kwa hati miliki ya maeneo ya chuo hiki, nataka vile vile niwaahidi hapa kwamba nimeshaagiza serikali itoe hati miliki mara moja ili muweze kuendelea.
Lakini kuanzia 2019 tulianza sasa kuchukua wanafunzi wa shahada ya awali, na hawa waliohitimu leo ndio kundi letu la kwanza. Na kwa hiyo tunao sasa la kundi la pili na la tatu 2020, 2021, na watakaoingia mwaka huu nadhani wako 26. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa nao wanaotoka kuanzia sasa. Lakini pia tunataka kuitumia na tutangaze kwamba mafunzo haya yapo, yanatolewa, watu sasa wayachangamkie, waombe. Maana kwa sababu hawajui, hata pengine hawaombi kabisa. Lakini nadhani kwa kia leo itawahamasisha vijana wanaomaliza form 6 kuomba kuja kwenye chuo hiki, na naamini kwamba mwaka ujao tutakuwa na waombaji wengi zaidi. Na
Ili kuunga mkono dira ya serikali zetu ya kuendeleza uchumi wa buluu kwa kutoa wataalamu na kujenga uwezo wa kitaasisi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Taasisi ya Sayansi za Bahari kimejizatiti zaidi katika utoaji wa mafunzo na utafiti ili kuchochea kasi ya matumizi endelevu ya bahari yetu yatakayotoa mchango chanya katika uchumi wa nchi na maendeleo ya kijamii. Mathalan, taasisi ina mpango wa kulifanya jengo la Mizingani kwa kituo bobevu cha utafiti wa masuala ya uvuvi, yani Center of Excellence for Sustainable Fisheries.
Muwe na ushirikiano na umoja katika kila mnayoyafanya. Pia nawasihi muendelee kukikumbuka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kushiriki katika majukumu ya kukiimarisha ili kufikia malengo ya muda mrefu ujao. Siku zote kumbukeni kwamba sifa na umaarufu wa chuo hutegemea sana uadilifu, weledi na jinsi wahitimu wanavyoonekana machoni mwa jamii baada ya mahafali ya leo. Baraza lina matumaini makubwa kuwa mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa chuo nje na ndani ya Tanzania. Tunawashukuru.
Unaangalia Boss TV.